Yes, watu wangu wa nguvu wa pwani ama Coast ama Mombasa. Siku ya jana bwana imefanyika Coast Timiza Awards Gala 2026 ilifanyika pale Komsa Hoteli Mtwapa, na hapa mbele yangu kama leo unaona jamani, mshindi all the way from Tanzania, Dar es Salaam, Sayuni Mbise, mshindi wa East Africa Gospel Artist of the Year. Sayuni Mbise, ya mambo, unajisikiaje?
Poa. Namshukuru Mungu.
Ulijisikiaje kwanza kupokea tunzo ya East Africa Gospel Artist of the Year kutoka Dar es Salaam Tanzania? Yes.
Kwangu mimi nimeona ni muujiza, namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Unaambia nini mashabiki wako baada ya kushinda hii tunzo?
Yaani Mungu awabariki wote waliojitoa kwa ajili yangu. Wametumia gharama. Kura zilihitaji pesa, lakini watu wamejitoa.
Hata kajitoa.
Watu wamejitoa. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki familia yangu, Mr. Patrick.
Wacha.
Kwanza kuniruhusu hali yenyewe nilionayo.
Ana hali kwanza kwa muda si mrefu analeta mgeni mpya.
Lakini kaniruhusu, nashukuru.
Yes. Hii ni Mombasa bwana, 001 katika nchi ya Kenya. Tuzo imefanyika jana. Kwanza siku kwanza tu kupewa taarifa kwamba wewe ni mmoja ya washiriki wa Coast Timiza Awards, ulijisikiaje ama ulipokea vipi hii taarifa?
Kwanza niliogopa.
Uliogopa?
Ni nchi ya watu, afu unaenda kugombea tuzo. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu amefanya imekuwa kweli.
Imekuwa kweli.
Ya roho ya hofu ilivyoondoka tu. Ujasiri ulivyoingia, Mungu naye akaingilia kati.
Okay.
Yeah.
Unaambia nini washiriki kama mchungaji wako? Najua uko na kanisa lako ya waumini waliokusapoti, mchungaji, uongozi wa kanisa. Hii tunzo najua unasafiri leo, unaelekea Dar es Salaam Tanzania. Unaambia vipi hii tunzo? Kuna sherehe, kuna party yoyote mnaenda kufanya? Hebu ongea na watu washiriki wako wa kanisani, kiongozi wako wa ibada, mchungaji, unawaambia nini baada ya unawapelekea hii tunzo sasa?
Kwanza nipende kumshukuru mchungaji wangu, amekuwa bega kwa bega na mimi. Yaani ndio alikuwa ananitia pia nguvu katika safari hii. Lakini kanisa letu zuri la ITV, inaitwa ITV.
ITV.
Yaani kirefu chake Israeli Temple Vikindu.
Okay.
La TAG. Wamekuwa bega kwa bega na mimi. Hii tuzo ya kwao.
Tuzo ya kwao.
Yaani wamenisupport pakubwa.
Unawapelekea. Kwa Jumapili ijayo bonge la sherehe.
Kuna mmoja huyo. Yeye alikuwa kila wiki amejiwekea, kila Jumapili.
Kila Jumapili 5,000.
5,000.
Kila Jumapili 5,000.
Yaani huyo anaitwa Mkwe.
Mkwe.
Ya. Kila Jumapili 5,000.
5,000.
Ananipigia kura.
Anakupigia kura.
Kwa hiyo Jumapili atarajie kuiona tuzo yao.
Jamani, huyo alikuwa ni Sayuni Mbise kutoka Dar es Salaam Tanzania. Alijishindia tuzo yake ya jana East Africa. Nadhani leo anasafiri, atawapelekea tuzo watu wa Tanzania pale kanisani TAG. Wale jamani, muipokee tuzo hii. Na mimi bwana, hii ni mimi kama CEO ama presenter Mr. Ndoje wa Timiza TV Podcast. Nimejisikia fahali maana jana nilikuwa kama MC, nimekuwa kama manager wa kuorganize hii Timiza Awards 2026. Nimefurahi na nimefurahi kukutana na mtumishi wa Mungu. Najua muda si mrefu na mimi nitakuja Dar es Salaam, nitaenda nitafika kanisani kwao nione, nipeleke ushuhuda. Yes, nashukuru jamani, asante sana mashabiki. Najua tutakuwa tunaendelea update ya wasanii mbalimbali ambao wameshiriki tunzo hizi. Tumeanza tu na mgeni wetu ambao ametoka Tanzania. Hii ni Timiza TV Podcast. Usikose kwenda pale YouTube search Timiza TV Podcast, subscribe. Watanzania jamani, mashabiki wa Sayuni Mbise, msikose kuangalia interview hii. Najua mimi nimemwambush, hakuwa amejiandaa, lakini nimemwambush kumfanyia interview kwa sababu najua ana travel na mimi hapa ndo namsindikiza, nimeshamkata ticket. Hii ni Timiza TV Podcast. Mimi ni Mr. Ndoje mwenye fujo ambazo zisizoumiza. Asanteni sana.